Nchini FKF kwa ushirikiano na usimamizi wa shule ya upili ya vijana ya St Anthony's Kitale wamezindua akademia ya soka inayonuia kunoa makali ya wanakandanda nyanjani humo shuleni, ikizingatiwa ni akademia ya kwanza kote nchini, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Akiongoza uzinduzi huo, afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la soka nchini FKF Barry Otieno amesema ni hatua ya kupigiwa upato katika fani ya spoti kwa kuwa itaimarisha hadhi ya soka nchini kwa kutoa nafasi kwa wanafunzi kuendeleza talanta yao kando na masomo.
Wakakuwa national champions na wamekuwa consistent kuperform kwa hiyo level. So tunaamini kuna kitu wanafanya hapa kukuza talanta. Tumeona kama shirikisho tukuje tu underpin hiyo. So venye tunaongea saa hii tuko happy that already tumeleta national team players wa sita katika hii shule, wamechukuliwa, watatrain na wengine wale wako hapa. So one inapatia shirikisho fursa ya kuensure that hawa wachezaji wadogo wanaangaliwa in the right way na wanapewa platform ya kushowcase talent zao, but pia wana find a competitive opponent wa kutuma wa develop, na pia na increase chances zetu za kuscout more players kwa hiyo level.
Otieno aidha amesema hii ni hatua mojawapo ya mikakati ya shirikisho la soka kutanua uwezo wake wa kutupia jicho vipaji ibuka nyanjani.
Tuko na 55 FKF instructors na scouts all over the country, watazidi kuscout, tukipata tutaleta wengine hapa. Of course hii ni one of many, tumeanza na St Anthony. Plan ya FKF ni kukuwa na center kama hizi katika kila county. So katika kila county tutakuwa na scout, mechi zikiendelea za shule, mechi zikiendelea katika ligi za FKF, kisha tunaweka hao wachezaji wale wamechaguliwa katika hizi centers. Kwa saa hii St Anthony ndio ya kwanza, tunataka tufanye hii na tufanye pia na wakina dada.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Victor Makanda amefaharia hatua hiyo kwa kuitaja kuwa ya kihistoria, ikizingatiwa ni shule ya kwanza nchini kuwa na akademia ya kukuza wanasoka nchini.
Watoto wetu watapewa fursa ya kusoma na kucheza mpira na kufuatia CBC kwamba kila mtoto apewe nafasi aidha ya kusoma ama ya kuonyesha talanta yake. Na tumefurahia sana FKF kuamua kwamba waanze katika shule hii, na wamefanya hivyo kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa tumeanza tayari, wanataka kutupiga jeki tu.
Shule ya upili ya St Anthony's ni miongoni mwa mabingwa wa soka bonde la Ufa, sawa na kudedea kwenye ramani ya soka nchini kwa kuwa mabingwa.
Hatua hiyo inaposhabikiwa kwa kutajwa kuwa ya kihistoria, inanuiwa kukuza hadhi ya soka nchini kwa kutupia jicho vipaji ibuka vya wanakandanda shuleni. Boniface Barasa, TV47 Michezo, shule ya